Jambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, karibu sana kwenye taarifa zetu za mbiu ya KTN. Mimi ni Agnes Gakunga, na kama ulivyoona kwenye kiashiria ni kongamano la ugatuzi mwaka 2025, hii ikiwa ni siku ya pili. Kinara wa ODM Raila Odinga amehutubia kongamano hilo pamoja na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi. Karibu sana mtazamaji, mimi ni Agnes Gakunga na tutaanzia kule Homa Bay ambapo muda mfupi uliopita kinara wa ODM Raila Odinga aliweza kuhutubia kongamano hilo la ugatuzi pamoja na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi, na kwenye semi zao kilichojitokeza ni kuhusu utendakazi na uhuru wa serikali za ugatuzi ama uhuru wa serikali za kaunti pamoja na haki za kibinadamu. Tusikilize semi walizotoa muda mfupi uliopita.
I believe in devolution. I believe in more, not less devolution. I believe in a balance of power between Nairobi and the counties. None should stand in the way of the other. I believe in strong county executives, county assemblies. I believe in a Kenya that sees the strength of each of the 47 counties as the strength of Kenya. But let me say, county government are supposed to be oversighted by county assemblies, not the Senate. So therefore, it is unnecessary for Senate to be summoning governors to go to appear before senators in Nairobi. Only the public accounts and the public investment committees should summon, not even governors, the chief executives of the county government. It's a waste of time, all the time summoning governors to come to appear before parliamentary committees. Centralism still has strong supporters, but I believe its days are in the past. Centralism comes with some bad habits. It thrives on keeping the whole country waiting for Nairobi to make decisions on very local issues that Nairobi knows little or nothing about. Devolution beats centralism at allowing local people to make decisions on local issues. Decisions affecting only Homa Bay should be taken in Homa Bay or any other country for that matter. Only decisions affecting the whole country should be taken by the national executive in Nairobi. I believe local policymakers bring more insight to local issues, are more likely to be more accountable, transparent, traceable, and named and shamed. But people are now looking for more than proximity. They are looking for performance, productivity, and partnership at every level of leadership. People want counties that are economic powerhouses, not mere administrative units. And you know, we are here because of historical circumstances.
Na mtazamaji, kwa kina cha taarifa hiyo ni kwenye taarifa zetu zijazo, na pia wakati wowote kuanzia sasa tutakuwa pia tunaungana naye Bramwell Bwire akizungumza na wananchi ambao wanahudhuria kongamano hilo katika kaunti ya Homa Bay. Lakini kabla ya